Tanasha Donna bwana, kwa hivi karibuni amekuwa akiandamwa na watu wengi sana, na hili si kwa sababu watu wametaka kumwandama, lakini hii ni kwa sababu watu wengi wanapenda sana kumuona Tanasha Donna akifika pale ambapo watu wanategemea yeye afike, lakini mashabiki wengi wakichukulia kama vile watu wanamhate Tanasha, lakini kitu ambacho si kweli. Watu hao wapo kwa ajili ya kumuona Tanasha habaki pale ambapo watu wengi wanamuona, na hapo ndipo ambapo kinzani mwingi huja na watu kuanza kugawanyika na pia matusi kuanza kutokea na kuonekana kwamba kuna watu fulani ambao wanatumwa na timu fulani kwa sababu ya kumchafua Tanasha, kitu ambacho ukikiangalia kwa umakini kabisa unaweza ukaona kabisa hawa ni watu ambao wana mapenzi mema kabisa na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tumemuona kabisa toka anze kuingia kwenye industry yake amekuwa akiachia ngoma kali ambazo mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote au hata kama akiwa hampendi Tanasha Donna akasema eti Tanasha Donna ameachia nyimbo mbaya. Lakini sasa watu kitu ambacho kinawachukulia mpaka wanakuja wanaongea mambo mengi sana ni kitendo cha Tanasha Donna kuweza kuzubaa. Yani Tanasha Donna anazubaa, hawezi kutumia ule mteremko ambao ameshapewa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye tunajua kabisa Tanasha Donna amepewa kila aina ya sapoti na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kitu ambacho sisi tulikuwa tunategemea kwa Tanasha Donna ilikuwa ni mseleleko, yani kama lile bifu basi bifu liwe bifu mseleleko, yani kwamba lisiwe bifu ambalo ni kubwa, lakini ni bifu ambalo linakupiga wewe teke chula na kuweza kufika mbele. Lakini bana, kuonekana na hilo Tanasha Donna anaonekana yeye ameendelea kuzubaazubaa, yani yupo yupo, haeleweki, hafanyi chochote. Ye kila siku ni kuachia magazeti tu katika Instagram yake, ndio kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuvumilia na kuanza kumwataki Tanasha Donna, na hawajamwataki ili wamsumbue akili yake na asiweze kufanya kazi, au ili waone tu kwamba wamemsumbua Tanasha Donna. La hasha, bali wanamsumbua Tanasha Donna ni kwa sababu wao wanataka kumuona Tanasha Donna anafanya kazi katika ubora wake na pia anapata zile deals katika ubora wake, lakini hawataki kumuona eti Tanasha Donna yupo yupo tu alimradi yupo, kitu ambacho hicho hapo ndicho ambacho kinachowakela mashabiki na mpaka kufikia hatua sasa kuanza kumwataki Tanasha Donna na kufikia hatua ya kusema sasa mashabiki wamechoka na vitendo vya Tanasha Donna. Yeye kila siku ni kuahidi tu atafanya hiki atafanya kile, lakini kitu kinachoendelea unakuta hakuna, hafanyi chochote, kitu ambacho mashabiki kusema za ukweli wameona bora tu waongee na mtu wao au waongee ili Tanasha Donna liweze kumfikia na vitu vianze kubadilika, kwa sababu tuliona pia kutoka katika ukurasa maarufu wa Original East waliweza kuandika na kusema kwamba my sister Tanasha, hilo gazeti lote uliloandika ni la nini sasa jamani? Ambapo hapo amemaanisha kwamba kuna ule ujumbe ambao Tanasha aliweza kuandika kusifia mwimbo wake wa Sawa, akianza kuelezea mambo mengi kwamba yeye sijui analea mtoto wake mwenyewe, ana majukumu mengi, vikaenda vikarudi, yani ni mambo mengi ambayo kwanza nyimbo yenyewe hiyo tayari ishafikisha mwezi mmoja, ambaye ni nyimbo ambayo ishatembea, haina maana kwamba tunaweza kuongelea kuhusu nyimbo iliyopita, ila tu sisi tunataka ngoma baada ya ngoma, kitu ambacho Tanasha yeye hakifanyi au haendi kukifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimwandama sana Tanasha, hali ya kuwa yeye akiona labda wanamzihaki au wakiona kwamba wanamsema tu ili mradi wanasema. Kumbe kitu ambacho kipo ni kwamba mashabiki wanataka kuona Tanasha ambaye yule wanamjua, ambaye ametolewa na Mondi kule na yupo sasa hivi mwenyewe, hivyo aendelee kufanya kitu fulani kizuri. Ambapo Tanasha pia baada ya kuandika hivyo, baada ya kuandikiwa hivyo, huyu Original East iliendelea kusema kwamba sijawahi ona Mkenya so slow na boring kama Tanasha. To be honest, wengi wanamsahau polepole. Walisema kwamba Tanasha yeye anachukulia poa, lakini watu wanaanza kumsahau polepole, watu wanaanza kumchukulia kawaida, hali ya kuwa yeye mwenyewe akiwa hajioni au akiwa hajitambui, kwa sababu yeye anachukulia labda ni kawaida kitu ambacho anakifanya, lakini akumbuke kwamba ni kitu ambacho kinamshushia CV yake na kinamshushia hadhi yake katika mziki. Hivyo ni vyema Tanasha Donna akawa mtu wa kuigwa au akawa mtu ambaye anajiamini katika ufanyaji wake kazi, au akawa mtu ambaye hayupo slow katika ufanyaji kazi, kwa sababu hapa inaonyesha kabisa Tanasha anakela na anakela sana mashabiki zake, kutokana kwamba yeye kwa nini anashindwa kufanya kazi zile ambazo ziko juu na kazi ambazo anakuja back to back, kwa sababu hivi anavyovifanya ni kama vile yeye hana ukubwa wowote, lakini tunajua kabisa Tanasha akiamua kufanya kitu basi lazima kiende na hakuna yoyote asiye lijua hilo. Lakini sasa huyu Original East akaendelea kusema kwa hili hapa wabongo wamewashinda wa Kenya kwa mbali, kwa sababu kama ni mbongo angeshachukua hii fursa yote na kutoa ma hit song back to back na madeal kama yote. Aliendelea kusema kwamba yani Tanasha anashindwa kuchukua ule uswahili wa Kitanzania, kwa sababu bwana Mtanzania ukampa lifti lazima atabonyeza na honi ili mradi tu kuhakikisha na yeye anafika ile sehemu ambayo anahitaji kufika kupitia wewe, kwa sababu Tanasha Donna anashindwa kutumia opportunities ya mtu mzima Diamond Platnumz na kuanza kufanya fanya tu vitu ambavyo yeye anavifanya, hali ya kuwa si vizuri, hali ya kuwa yeye havimsaidii kitu chochote kile, bali ni kama vile anawaboa mashabiki, watu kama vile wanashindwa kumwelewa. Lakini kwa nini hapati basi hizo dili? Basi hiko ndo kitu ambacho watu wengi kinawaumiza sana, ambapo Original East aliendelea kusema honestly watu wameshachoka kungoja something big coming bla bla kibao, kwa sababu Tanasha Donna ameonekana yeye siku zote akisema kuna kitu kinakuja, kina kitu kunakuja, lakini hatuoni kitu chochote kile, bali tu tunaona vitu vinaendelea kwenda na siku zinaendelea kwenda na hakuna chochote kile kinacho endelea, kitu ambacho watu wameshindwa kukaa kimya na kuanza kumwataki Tanasha Donna. Basi lakini aliendelea na kusema mbona Kenya hawampi Tanasha na mtoto wake NG deals hata za Pampers jamani? Niliona wamefungua duka kubwa sana la baby shop Kenya, alafu akampa Eric Omondi deals. Hapo ndipo akaweka na emoji ya kucheka kwamba kuna tatizo gani kati ya Tanasha na kupata deals hizo, ambapo aliendelea kusema kama Tanasha was aggressive kama Zari na kuwa serious na kazi yake, hili dili angelipata na mtoto wake ingekuwa so perfect sana. Sasa unaongelea mambo mengi kuhusu wimbo uliopita instead ya kurelease new song kama ulivyo promise fans wako. Toa wimbo mpya, tuonyeshe ile nyumba mpya ulionunua, and he promised us a house tour, surprise us na bonge moja la deals. Jamani, changamkia, changamka Tanasha. Ha! Umeona? Basi umeona watu, unaona kabisa wanataka kumuona Tanasha aliyechangamka, Tanasha ambaye anakuja anafanya vitu vikubwa, Tanasha ambaye kila mtu Atakuja atafanya kitu fulani hivi kikubwa. Lakini Tanasha huyu aliyopoa watu wengi hawataki kumuona, na watu wengi wakizidi kumwataki kwa sababu kitu anachokifanya ni kitu ambacho mashabiki zake hawataki. Wanataka kuona Tanasha akiwa mkubwa kuliko yeye ambavyo anavyojifikiria. Basi mtazamaji wangu, hata wewe unaruhusiwa kutoa maoni yako na kusema chochote ambacho unahisi kitu gani ambacho kifanyike kwa Tanasha ili aweze kuwa katika ubora mkubwa kuliko watu ambao wanafikiria huu ubora aliokuwa nao sasa hivi si sahihi.